Na Mungu mwema, Mungu mwaminifu, asante Bwana Yesu kutupa kibali hiki siku ya leo. Baba, masana majira haya Bwana, mahali hapa watumishi wako wamekuinulia sifa hapa, wamekutukuza Bwana hapa, wameinua sifa na kukuletea shukrani wewe, makundi yote ya kwaya, jinsi walivyopita Bwana na jinsi Mungu tulivyopokea. Baba, asante kwa sababu ya ujumbe huu ambao tumeupata na tumepokea. Tumebarikiwa mno Bwana, na tunaendelea kuwaombea kazi ambayo Mungu umewapa, endelea kuwekeza katikati yao, endelea kuwapa mafunuo na kibali machoni pako Bwana, ili wanapokuwa wanafanya mazoezi kwa ajili ya ujumbe wa neno lako Bwana, uwabariki kwa sababu Bwana wanajitoa muda wao kwa ajili ya utumishi huu uliotukuka mbele zako. Baba, asante kwa ajili ya matoleo haya Bwana, ninaleta matoleo haya mikononi mwako. Watumishi wako tumekubariki kwa sadaka hii Bwana, nami ninaikabidhi mikononi mwako. Mungu uliye mwaminifu Baba, endelea kubariki matoleo haya Bwana, na kila mmoja mmoja aliyegusa mkono wake kukubariki wewe asipungukiwe Bwana. Haijalishi yeye anaweza akafikiria kwamba amekitoa kidogo mno. Ninaangalia jinsi Yesu ulivyombariki yule mama ambaye alitoa kiasi kidogo. Neno linasema wale wote wanaomcha Bwana malaika wanafanyika matuo katikati yao. Karibu malaika, fanya matuo katika uwanja huu. Tubarikiwe neno lako. Mtumishi wako, mpako mafuta wako Bwana yuko tayari, na sisi mioyo yetu iko tayari kulisikiliza neno lako. Achilia mafuta mabichi, jinsi ulivyomwandaa, jinsi ulivyomwandaa, nenda ukamuinue zaidi, jinsi Mungu wa mbinguni yeye anatafakari, lakini Mungu wewe uko juu zaidi. Ninaomba, ninaamini kwamba Mungu karibu katika uwanja huu utubariki Bwana kwa neno lako. Yote tunakabidhi kwako tukiwa na matumaini makubwa. Karibu Yesu kwa ajili ya neno lako. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen. Sifiwe. Mkutano wa nje mara zote unakuwa na vurugu, sio kama ambavyo tumezoea kule ndani, huwa tunakuwa na kaustaarabu fulani hivi, lakini tunapokuwa nje tunakuwa na vurugu kidogo. Kwa hiyo niombe, kama ni kelele wewe piga tu kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni rafiki yangu na mimi nitaimba. Yesu ni rafiki yangu na mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu ni rafiki yangu na mimi nitaimba. Yesu ni rafiki yangu na mimi nitaruka. Ruka, ruka. Nzuri. Tunao wakati mzuri, changamko. Umekuja kwenye mkutano, umekuja kwenye ibada, furahia ibada hii. Nikwambie siri moja, Mungu anataka tuchangamke tunapokuwa mbele zake kama watoto wake. Unajisikiaje kama wewe ni mzazi, unazaa mtoto wa kukaa hapo hapo mpaka mwambie hebu njoo hapa, mpaka unamshika mkono? Unajisikia vibaya. Ukipata mtoto aliyechangamka na furahi, unajisikia vizuri. Na Baba yetu wa mbinguni anajisikia vizuri tunapokuwa tumechangamka. Haleluya. Sasa unajua mahali hapa ni Yesu anatawala, si ndio? Sasa tutakwenda kufanya kitu kimoja. Naomba ushike kanga, naomba ushike kama ni tawi, kama ni kitambaa, alafu usimame na mimi nitahesabu. Nataka aone furaha yako siku ya leo. Haleluya! Sasa tunakwenda kuhesabu. Ninakumbuka wakati ule Israeli, wakati agano la Mungu limeondolewa, limeondoka, Israeli ilikuwa kimya, wamenyamaza. Lakini wakati agano liliporudi, sanduku liliporudi katika nchi ya Israeli, Biblia inasema walipiga kelele mpaka nchi ikasikika. Wale majirani wakasema, Mungu wa Israeli ameingia. Haleluya! Hizo kelele Mungu anazitaka mahali popote ambapo watakatifu wake wanakusanyika. Mungu anahitaji kusikia kelele za furaha, za ushindi na shangwe. Tunakwenda kuhesabu. Piga kelele kama hautapiga kelele tena.
Kama tu wanadamu wa duniani wanapiga kura, wana kweli, tunakwenda kupiga kelele ya ukweli. Nitahesabu tatu, wewe usijizuie. Sasa wewe kama mtu atakukamata utasema mchungaji mliyemleta ndiye amesababisha, yaani ile furaha tu. Sasa wengine mna wakwe zenu, sasa mbingu tatu. Yesu, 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 Yesu. Piga kelele kwa Yesu Kristo aliye hai, yeye ambaye ametuokoa, yeye ambaye ametukomboa. Yesu, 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 Yesu. Kitabu cha Injili ya Isaya. Noa. Kitabu cha Isaya, Nabii Isaya. Nabii Isaya sura ya 57. Niwakaribisha watu wote mahali hapa, tunamtangaza Yesu aliye hai, yeye aliyekuja kwa ajili ya ulimwengu mzima ili apate kutukomboa na kututoa katika giza na dhambi. Isaya 57 mstari wa 15, Biblia inasema, maana yeye aliye juu aliyetukuka akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nikuletee habari njema kuhusiana na uamsho wa Roho Mtakatifu. Uamsho wa Roho Mtakatifu, Isaya anatuambia unahitaji mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Jambo la pili ni kutubu, yani toba, iweko toba. Tunahitaji ufufuo, tunahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu katika kipindi tulicho nacho leo, maana uamsho wa Roho Mtakatifu ni kama haupo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hawana haja ya kutubu. Kwa sababu gani? Watu hawana haja ya kuona unyenyekevu mbele za Bwana. Sasa Isaya anazungumza, anamweleza Mungu tunayemwabudu, tunayemtafuta, na yule ambaye utamwamini leo, anakaa mahali palipotubu, anakaa pamoja na moyo ule uliokubali ya kwamba mimi sistahili, nimekutenda dhambi, nahitaji msaada wako. Tunapozungumzia habari ya uamsho wa Roho Mtakatifu, nini maana ya uamsho? Uamsho ni nguvu au nguvu ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa au ndani ya mtu. Tukizungumza habari ya uamsho wa Roho Mtakatifu, ni nguvu na udhihirisho ndani ya kanisa au ndani ya mtu. Unadhihirishwa, nguvu ya Mungu inadhihirishwa ndani yake. Sasa Biblia inasema Mungu anakaa mahali ambapo ile roho imetubu na kunyenyekea. Kazi anayoifanya, anadhihirisha nguvu yake ndani ya mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho wa Roho Mtakatifu unahitajika ndani ya kanisa leo. Uamsho wa Roho Mtakatifu unahitajika ndani ya wanamaombi, ndani ya familia, ndani ya kanisa, ndani ya kwaya, ndani ya mtu mmoja mmoja. Panahitaji uamsho wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema uamsho wa Roho Mtakatifu unapoingia ndani ya kanisa au ndani ya kwaya au kundi, kinachozaliwa pale, Biblia inasema ni uzima wa kiroho. Kama ni kwaya, wanakuwa wazima kiroho. Kama ni wanamaombi, wanakuwa ni wazima kiroho. Kama ni waimbaji, kama ni wahubiri, wanakuwa ni wazima kiroho ndani yao. Hauwezi ukatokea uzima wa kiroho ndani ya mtu kama hakuna toba. Haiwezi ikatokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu kama hakuna kunyenyekea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikupeleke katika kitabu cha Nehemia 9. Nehemia 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nehemia 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema, hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, Wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Walikuwa wazao wa Israeli, wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Basi wakasimama mahali pao, wakasoma katika kitabu cha Torati ya Bwana Mungu wao muda wa robo ya siku na robo nyingine, wakaungama wakamwabudu Bwana Mungu wao. Uamsho wa Roho Mtakatifu hauwezi ukatokea kama ndani ya mtu hakuna toba. Uamsho wa Roho Mtakatifu hauwezi ukatokea ndani ya familia kama familia ile hawana toba. Tunahitaji toba ili tuuone uamsho wa Roho Mtakatifu. Na matokeo, Biblia inasema wakasimama mahali pao. Tukiruhusu uamsho wa Roho Mtakatifu katika kanisa, katika familia, kinachozaliwa ni kwamba kila mmoja anasimama mahali panapomhusu. Leo kuna watu wamesimama mahali ambapo sio pao. Nisikilize, unaweza ukasema kwa nini? Watu wanatakiwa waombe na nguvu za Roho Mtakatifu zionekane, lakini badala ya kuomba wamechagua kutumia mafuta ya upako, wamechagua kutumia chumvi na udongo. Hawajasimama mahali pao kwa sababu ndani yao wamegoma kutubu dhambi zao, na kwa hali hiyo hakuna uamsho wa Roho Mtakatifu. Hapo ulipo kuna uamsho wa Roho Mtakatifu. Ndani yako kuna uamsho wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji toba, tunahitaji unyenyekevu. Tukiviingiza ndani ya maisha yetu unyenyekevu na toba, nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa juu yetu, na itakapokuwepo juu yetu nguvu ya Roho Mtakatifu, tutasimama mahali petu. Kama ni kuomba, tutaomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, hatutaomba kwa nguvu ya chumvi. Kama ni muujiza utatendeka kwa nguvu za Roho Mtakatifu, hautatendeka kwa nguvu ya mafuta ya upako. Niliambiwa habari moja nikashangaa. Sasa sijui kwa huku umekaaje, yaani unashangaa mtu na akili zake anaenda kujipanga kununua chumvi apate upako. Alafu mnajua upako ni nini? Si ni uwepo wa Mungu. Sasa uwepo wa Mungu unaenda kununua. Imagine, unatafuta nini? Ni kwa sababu watu wameshindwa kusimama mahali pao, na tatizo hawataki kutubu. Toba ni muhimu sana katika maisha ya kanisa, katika familia. Tutaiona nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yetu. Niliambiwa huyu bwana anayeuza chumvi huko Dar ana shamba la chumvi maeka. Ulishawahi kuona shamba la chumvi? Sasa shamba la chumvi liko hivi, huwa anavuna yale maji ya bahari ambapo huwa inakuja kuelekea mahali kwenye eneo la kwake, anayafungia mle, yanakuwa mafu, na baadaye ule udongo unakuwa chumvi. Sasa huo ndio anabeba matrekta, malori, fuso na kuja kuwauzia watu wa Nyabulogoya. Shida ni nini? Hawajasimama mahali pao kwa sababu ndani ya mioyo yao hakuna toba. Shindwa kutubu, huwezi kusimama mahali pako. Sikiliza vizuri, unahitaji toba ili uweze kusimama mahali ambapo unapaswa kusimama. Tunapaswa kusimama waombaji leo, uamsho wa Roho Mtakatifu uwe ndani yetu. Tunahitaji kusimama wahubiri leo, tumhubiri Yesu anayeokoa, sio vitu vingine. Uamsho wa Roho Mtakatifu uwe ndani yetu, lakini kinachotangulia ni moyo wa toba. Biblia inasema Waisraeli wakaketi wakavaa nguo za magunia, wakasema hili tunalotenda mbele za Bwana halifai. Wakanyenyekea, wakatubu, wakaondoa kiburi, na nguvu ya Roho Mtakatifu ikashuka ndani yao. Matokeo yake wakasimama mahali pao. Biblia inasema kila mmoja akasimama mahali pake. Yawezekana hapo uliposimama sio mahali unapaswa kusimama. Kwa sababu gani? Hakuna toba, na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuweka mahali unapopaswa kusimama haipo. Mungu atusaidie. Jioni ya leo tumetafakari uamsho wa Roho Mtakatifu. Mambo mawili ni lazima yafanyike: toba na unyenyekevu. Wakristo wengi leo wamejaa kiburi. Watumishi wengi leo wamejaa kiburi kwa sababu ya karama zilizo ndani yao.
Kiburi kinapoinuka, Mungu anasema kazi anayoifanya ni kushusha, maana yeye anasema huwapinga wale wajikuzao na kuwainua wale wanyenyekevu. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu pamoja na mafanikio tulionayo, karama tulizonazo na nguvu tulizonazo. Nyenyekea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Baba, utusamehe Mungu, tunakuja mbele zako kwa toba, tunakubali sisi ni wakosaji machoni pako, Mungu wa rehema. Tunaomba rehema kwa ajili ya eneo hili, tunaomba rehema kwa ajili ya watoto wetu, tunaomba rehema kwa ajili ya kanisa lako, watoto wako. Tunaposimama mbele ya macho yako, twaja mbele zako kwa toba, tunatubu uovu wetu tuliokutenda Mungu wetu, tunatubu kiburi chetu tulichokifanya machoni pako. Roho Mtakatifu hujashuka ndani ya mioyo yetu na maisha yetu, kwa sababu ndani kuna dhambi, ndani kuna uovu, ndani kuna kiburi. Tunanyenyekea mno Mungu wa mbingu na nchi, ili ukaanze nasi katika majira haya. Tunakubali tunakuhitaji hapa Nyabulogoya. Dada yule anakuhitaji, kaka yule anakuhitaji, mama yule anakuhitaji, familia ile anakuhitaji, kanisa linakuhitaji, wanakuwa wanakuhitaji, wachungaji tunakuhitaji, wainjilisti tunakuhitaji. Bwana, tunaomba toba, tunalitangazia toba eneo hili Bwana, tunatubu kwa ajili ya eneo hili, maneno yaliyonenwa yaliyo mabaya, machukizo ambayo Mungu yamekutenga mbali na uso wetu na eneo na ardhi hii. Bwana, tunatubu, tunaomba toba, tunatubu Bwana, tusamehe. Wako waganga walinena mabaya kwa ajili ya eneo hili, wako wachawi walinena mabaya kwa ajili ya eneo hili, lakini wako pia hata watu waliosimama wakanena mabaya kwa ajili ya eneo hili, wakanena mabaya kwa ajili ya kanisa hili. Bwana, tunatangaza amani, Bwana, tunatangaza mema, tunasimama kinyume na roho ya kiburi ndani ya mioyo yetu, ndani ya kanisa lako. Tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase mahali ambapo Bwana tumetenda kwa kiburi, mahali ambapo Bwana tumetenda kwa jeuri, tunaomba takasa Bwana, takasa mawazo yetu mabaya, takasa mioyo yetu mibaya, ondoa kiburi ndani ya mioyo yetu na maisha yetu. Tunanyenyekea Mungu jioni ya leo, tunaomba tukuone wewe, tunaomba watu wafunguliwe katika eneo hili kupitia toba hii Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu jioni ya leo, tunatambua tumenena uongo, tunatambua tumezini, tumetambua tumeiba, tumetambua Mungu tumetenda sio pasa, ndugu zetu tumetenda vibaya na kuwasema vibaya, tumewasengenya na kuwachukia. Tunakuja kwako Roho Mtakatifu, tunakubali tumekosa, tunakubali tumetenda uovu, tunakubali tumekutenda dhambi. Tusamehe Bwana, tusamehe Mungu wetu, samehe familia zetu. Kuna fitina, kuna ugomvi, kuna vita, kuna chuki, kuna masengenyo, kuna uadui. Baba tusamehe, twaja mbele zako kwa toba jioni ya leo. Tunaomba toba, Mungu wa rehema na neema, tusafishe Bwana, tutakase Bwana, tukanie mamoja, tukauone ukuu wako na utukufu wako, tukaione nguvu yako Roho Mtakatifu, mahali ambapo tumeinua akili zetu, mawazo yetu na njia zetu. Roho Mtakatifu, tunaomba rehema zako zikapita zikapenye uovu tulioutenda ya Bwana vitandani mwetu, uovu tulioutenda mitaani kwetu, uovu tulioutenda kwa majirani zetu. Mungu, tunashuka magotini pako, tunaomba utusamehe, utuhurumie, tuoshe kwa damu yako. Tumeliacha neno lako na sheria yako na kuyafuata maneno ya uongo na ubatili. Tunasogea magotini pako Mungu, tunatamani kulisikiliza neno la Roho Mtakatifu linalolikusudia. Anza nasi Bwana, tunakubali majira haya. Anza nasi Bwana, tunakubali kwa siku hizi nne, tukaone mabadiliko ndani ya mioyo yetu, tukaone unyenyekevu ndani yetu, tukaone kupondeka. Wewe Mungu ni Mungu mwaminifu, unakaa na roho iliyotubu, unatulia mahali ambapo kuna toba, unatulia mahali ambapo kuna unyenyekevu, hakuna kiburi. Mungu tusaidie na Mungu tuoshe kwa damu yako
Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Asante sana. Tunapokuwepo mahali hapa, naomba tupate watu ambao watafunga kwa maombi